Oa Dula, unasikia? Hapa natoka sasa hivi nakuja hapo shopping kwenu hapo. Sina hata mia ndugu yangu. Afu nakuja na shemeji hapo. Kwa hiyo cha kufanya nikifika fanya unavyojua tufeli. Tusifanye yaani tusinunue chochote, yani tufelishe ndugu yangu. Ili ukinishakuta hapo dukani ufelishe mchongo wa kununua vitu. Yaani akose sina hela ndugu yangu, afu tunakuja naye hapo.
Ninayo sababu ya kusifu.
Dada samani. Hivi Txdullah yuko wapi?
Yes.
Eh.
Alitoka mara moja, alipata dharura.
Amepata dharura?
Eh, ametoka muda si mrefu ameondoka. Kwani una shida naye muhimu sana?
Basi basi. Wewe Dula, mbona sijakuona? Nimezunguka kaunta zote sikuoni ndugu yangu, sikuoni uko wapi?
Kaka Ndaro,
Nimepita kaunta zote sikuoni, uko wapi? Anachagua cha ujinga.
kwenye bodaboda hapa naelekea Mwenge.
Mwenge gani?
Nitakupigia.
Mwenge gani Dula, mwenge gani?
Nikifika niko naelekea Mwenge.
Lakini usinikwambia Dula, kila kitu nilikwambia Dula, mimi sina kitu.
Ananikomoa, ananikomoa, adaisitiye, ananikomoa, oh baby, ananikomoa, anani.
Yaani umechukua hivi vitu vyote hivi.
Eh, nimeshika vyote.
Hivi si dustbin au nini?
Hizi dustbin si unajua kuna birthday party.
Kubwa babake.
Leta simu. Weka namba demu wako. Eh, hello. Mtu wako tuko naye. Tuma 500,000 sasa hivi. Are you ready for the surprise?
Oh.
Haujui.
Wenyewe wajinga mtakuja kuniua. Wale naambia unasikia? Ah, hiyo ni ujinga, na mimi nawaambia huo ni ujinga. Wao mtakuja mniue na stress.
Bado hujasema sasa. Sijui ulikuwa unawaza nini.
Sasa huyu hawai kule.
Na hii hela
Babdele, umeona kwanza dereva?
Funua.
Huyu hawai hela. Yule mama ana kitete kule.
Hii hela vipi mlio?
Hiyo ni ya kulipia, anajilipia mwenyewe maana yake. Hapo anajilipia mwenyewe. Kisha bisha wai.
Wai sasa mzee.
Sisi ushindi kawaida yetu.
Ushindi.
Pablo.
Wakaja majamaa wakamchukua.
Mbona umeacha vitu kule?
Umerudi.
Vitu wewe viacha kule. Shilingi ngapi vitu vyote amesikia shilingi ngapi? 300,000. Naomba lipa namba.
Unalipa. Nanunua.
Umefika? Pepe.
Dula, hivyo ni kitu gani kinaweza kufanya usitoke nyumbani?
Eh. Yaani mimi gari yangu nisipoiosha sitoki kabisa nyumbani.
Eh, kweli?
Au honi isipokuwa nzima sitoki.
Eh. Ah, kumbe uko kama mimi.
Eh, eh,
Yaani mimi nyumbani. Eti nitoke mchana nasoma Eliza.
eh.
Ah, kama sio lazima sitoke.
Upo kama mimi.
Eh?
Unajua mimi kwa mfano gari yangu ni sheri labda za mitaa kuanzia Shekilango ndo naonaga wako serious na mafuta.
Eh. Eh.
Sinza sijazi.
Ah, mimi mwenyewe kuna sehemu nilipita hivi nikaweka mafuta 30,000 kidogo ijae gari.
Ah.
We nikastuka. Wataonekana wajiskola hawa. Yaani hii gari kwa kweli. Ah.
Mimi nina gari hii sijui wiki ya ngapi. Huwezi sikia anapiga kelele mtandaoni, sijui eti nina gari, sijui nina gari.
Yaani ni hiyo gari.
Mm. Huyu mtu una gari, nyamaza.
Wewe ulifanyaje ukapata gari? Ulisoma ndo ukapata gari au ilikuwaje?
Ndugu yangu nisikufiche hapa, twende serious.
Eh.
Hawa ni NBC. NBC ukiwa nao sambamba, wewe kupata gari ni ishu nyepesi, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa na akaunti ya malengo.
Mm.
Sasa saizi wana system hapo, ukiwa na akaunti ya malengo sawa, kila ukifungua tu ile akaunti ukawa unaweka mihela, kila baada ya mwezi kuna washindi wawili wanaondoka na jokofu, yani free.
Yeah. Yaani wewe kuweka tu hela.
Weka hela kwa ajili ya malengo ambayo ni yako, sio ya NBC.
Eh.
Yani hela zako, malengo yako.
Eh. Eh.
Kila baada ya miezi 4 mtoto wa mtu anaondoka na BMW mpya.
Miezi unapewa gari.
Mtoto wa mtu anaondoka na BMW.
Kumbe ni watoto tu, mimi nikajua ni watu wazima.
Ah, wewe nawe kuwa mwelewa, hata mtu mzima wa mtu, yani mtu yoyote mwenye hiyo akaunti ya malengo.
Eh. Sio mpaka wewe umesoma.
Elimu
Kama hata kama hujui Kiingereza unapata.
wewe.
Eh? Wewe ukiwa unaendesha gari unapenda kuongea lugha gani?
Mimi
Eh.
of course, kwanza mimi Kiingereza nikiwa kwenye gari yangu kinakuja chenye, unaweza ukaniuliza leseni yako iko wapi, anasema I forget about it.
Chenyewe. Hata mimi nikwambie, mimi hata situmiagi akaunti ya malengo.
Eh, eh,
Mimi nilifungua akaunti ya mjasiriamali.
eh, eh,
Eh, ile akaunti yenyewe wewe ukifungua ile akaunti yako unaingiza tu hela mle ndani unahifadhi. Ni hela zako wewe.
eh, eh.
Lakini kila mwezi kuna watu wawili wanaondoka na milioni mbili mbili. Eh.
Kwa hiyo ndo maana sasa halisi ya kila mtu ashinde mechi zake
Eh, hiyo ndio maana wanakuambiaje NBC? Shinda mechi kivyako, kinamna yako.
zako kinamna yako.
Nyinyi wa Tanzania mna nini? Mna shida gani lakini? Mimi nimetangaza niko Tanzania, mnaanza oh, Dubai siku mbili umerudi. Mlitakaje? Nyie mlitakaje? Mlitaka nikae muda gani Dubai? Mlitaka mpaka nianze kuwa omba omba huko? Au wewe kuomba omba kwa Kiarabu unachukuliaje? Eh? Mnachukuliaje? Nimemaliza kilichonipeleka nimerudi. Au mlisi mimi naenda kufunga mzigo? Haya, Ijumamosi tarehe 8 nina show Mlimani City pale. Nina battle langu mimi na Leonardo pale naenda kufanya show yetu kwa ajili yenu wa Tanzania. Mtu tayari ashaanza ku Yaani hapo ndo napokuja kuona watu wa ajabu. Ndo naanza kuona tofauti kati ya Tanzania na Dubai. Dubai vitu havipo. Nilikuwa sitaki kuonesha, yani kuambia watu kwamba mimi nilikuwa Dubai, naanza kujisifia sasa. Mtasababisha naanza kuongea vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuongea kabisa kama nilikuwa Dubai. Nilikuwa Dubai, hivi vitu sijaona kabisa. Dubai hakuna mishikaki. Watu mnapanda pikipiki, mnapanda mishikaki. Kwanza pikipiki yenyewe hakuna. Dubai hakuna mishikaki. Yaani Dubai imenisikitisha sana. Kuna gari. Nyie mnaziheshimu huku. Najua mimi nimeona Dubai zinafanya kazi gani. Najua mimi. Najua. Sitaki kuyaongea yote lakini mtafanya nianze kuongea. Nilikuwa Dubai eh. Ushahidi huu hapa. Ushahidi huu hapa. Haya. Zinapatikana supermarket hizi. Hazitoki Dubai hizi hapa. Hii dirham ngapi? Ngoja nianze kuwaonyesha. Nionyeshe kwamba nimetoka Dubai sijaishiwa hela. Hela nilikuwa bado ninazo nyingi. Mtu asifukuzwe wamemchoka. Hii dirham 100 mnajua ni shilingi ngapi? Hii dirham 100 mnajua ni shilingi ngapi? Hii ni dirham 100 mnajua ni shilingi ngapi? Haya. Hii hapa ni dirham 50 mnajua ni shilingi ngapi? Sitaki niendelee hadi sasa hivi mshaona kwamba nilikuwa bado na uwezo wa kusurvive na hela nimekuja nazo mpaka Bongo. Kuonyesha nilikuwa sina shida na hizo hela. Nimekuja nazo mpaka Bongo.
Na sijazichange, nimeziweka tu zikae ndani zienjoy kwa sababu muda wote na nikarudi Dubai tena. Nilikuwa sasa kuambia kama nilikuwa Dubai. Mpaka